Ya Mungu kwa mwanadamu. Kitabu cha Yeremia 29:11 anasema nayajua mawazo unayofanya, sio mabaya. Mm-hmm. Ndio maana nasema ubaya hutanipata mimi, never. Na hata kama utakuja ubaya, maanake utakuja kwa ajili ya kuninua kwenda juu, sio kwa ajili ya kuniangamiza. Kwa jambo lolote likitokea changamoto kwenye maisha yako, usianze kupaniki na changamoto, mpendwa katika Bwana. Angaika na Mungu ambaye anakutoa kwenye changamoto. Changamoto zipo, matatizo yapo. Kuna wakati utapita wakati mgumu upo, kuna wakati utakuwa na hela nyingi, kuna wakati hela zitaisha. Wakati hela zimeisha, usiogope kuhusu kuishiwa hela. Angalia makusudi na mpango wa Mungu juu ya maisha yako, kwa sababu Mungu ana makusudi. Anasema najua mawazo nayowazia ni mawazo ya heri. Jana nilikuwa na mtu mmoja amemaliza chuo, kijana amekaa mtaani miaka 5, ajui anakwenda wapi, na akajua amekata tamaa kuhusu ajira, akaanza kazi ya kuhubiri Injili na nini. Lakini katika siku moja wakati anakuja kanisani kuomba, akaambiwa naona Mungu amekupa tayari kazi ya serikali. Kwa akaniambia kutokana na unabii ule, nilienda mara ya kwanza kwenye interview nikafeli, nikaenda mara ya pili, lakini anaona maono ya kuwa mfanyakazi wa serikali. Anasema moyo wangu wa kuchoka, mwaka wa kwanza mzima, mwaka mzima, baada ya miaka 3 ya kuhangaika mitano, nikaanza kuhangaika. Anasema siku moja nikaitwa kwenye interview, na baada ya muda sio mrefu nikaambiwa ajira yako iko tayari. Kwa hiyo kwenye kazi sasa hivi Mungu amempa neema, amepanda cheo upesi. Nina maana gani? Kama huna maono huwezi kung'ang'ania. Utaenda kulima, utashangaa shamba litoi mazao, utaacha kulima. Utaenda kufanya biashara, utakuta biashara imegoma, utaacha biashara. Utakuwa mtu wa kubangaiza kila siku. Utakuwa kila mtu ambaye huna msimamo wala mwelekeo wote, kwa sababu huna maono. Utabaki mtu ambaye huna mbele huna nyuma, kwa sababu ya kukosa nini? Maono. Ninajua mawazo nayowazia. Ukishajua tu wazo la Mungu, mimi nataka kuwa mfanyabiashara mkubwa. Fanya kila bidii kuwa mfanyabiashara. Yusufu alipojua kwamba yeye atakuwa mfalme, atakuwa mtu mkubwa, na baba yake na mama yake watakuja kumwomba msaada, akuogopa kwa Potifa, akuogopa kwenda gerezani. Alivumilia kwa sababu alikuwa anaona maono ya kwamba anakuwa mtu mkuu, mfalme. Akuogopa. Na kweli Mungu akasimama na Yusufu kwa ajili ya maono yake. Musa alikuwa anaiona nchi ya Kanaani, akuogopa changamoto za Yeriko, akuogopa changamoto za bahari ya Shamu. Alijipa moyo kwa sababu anajua Mungu aliyemwonyesha maono ana uhakika wa kutimiliza. Mpendwa katika Bwana, kama una maono kwenye maisha yako, kisha habari yako, utakuwa mtu wa kawaida sana. Hakuna kitakachokusukuma kwa ajili ya jambo lolote kubwa katika maisha ambayo ulionayo. Na yajua mawazo na wazia. Hayo ndio maono ya Mungu, si mabaya, ni mawazo ya mema. Kwa likija baya sio la kwako. Jua kwamba Mungu hapa ana mpango mwingine kupitia hili baya, kupitia jua hili Mungu anapolipitisha kwa kitu fulani cha tofauti ambacho kitanisaidia katika maisha. Sasa tunaenda kwenye somo la maono. Nikwambia somo linaitwa maono ya Mungu juu ya maisha ya mwanadamu. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 17 anasema itakuwa siku za mwisho, asema Bwana wa majeshi, nami nitamwaga roho wangu juu ya wote wenye mwili. Vijana wenu wa kike na wa kiume wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Anasema mimi Bwana nimesema, vijana wenu mabinti wa kike na wa kiume watatabiri. Matendo ya Mitume 2:17 na 18. Na maana gani? Mpendwa katika Bwana, ukiwa ni kijana, ambao wengi naona hapa mpo vijana, lazima uwe na maono. Muulize Mungu, maono yangu juu ya maisha yangu ni nini? Kwa sababu kama huna maono hutakuwa na bidii. Kama huna maono hutakuwa na ndoto yoyote. Lazima kijana uwe na maono. Lakini nimekwambia wazee watafanya nini? Mzee ameshapita umri, wazee wanaota ndoto, wana maono gani mengine? Bwana Yesu asifiwe. Wenyewe watakuwa wanaona mbingu tu zinashuka. Haleluya. Hawana zaidi. Ukishafika miaka 70, 80, unaona kitu gani kingine? Huwezi kuona maono.
Lakini vijana ambao una nguvu, natamani muombe Mungu ashushe roho ya maono ndani mwako. Maono yanatokea wapi? Nitakwambia. Tutakwenda huko. Lakini nataka kwanza ujue kwamba Mungu ameahidi katika siku za mwisho ataachia Roho Mtakatifu anayetoa maono kupitia ndoto au unapokuwa umelala au kwa macho ni Roho Mtakatifu. Juzi nilikuwa nimekaa sehemu fulani nikiwa Arusha, na ghafla nimekaa naandika kitu fulani, ghafla nikamwona mtu amesimama katikati ya barabara. Sio namuona katika nje, yaani macho yangu yakapigwa giza. Nikamwona mtu amesimama katikati ya barabara anapuliza kama kibuyu cha kichawi, alafu anatupa mishale hivi, anatupa mishale hivi. Nikamwambia shetani, nimekosea njia. Nikainuka nikatoka nje. Baba, katika jina la Yesu, aina yoyote ya uchawi, ushirikina, madhabahu yoyote ambayo imekusudia mabaya juu yangu au juu ya kanisa au juu ya familia, ninaifuta kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Huwa simbakizi shetani. Kuna watu wanaweza kupata maono, naona ajali mbele. Naomba nikwambie, hata kama naendesha gari nikiona kuna damu naziona, kuna wakati Mungu anakuonyesha picha, niko tayari nipaki pembeni. Baba, katika jina la Yesu ninafuta roho ya damu. Naomba nikwambie kitu kimoja cha msingi. Ukiona uko sehemu ambayo una nguvu, ita damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Ita mara tatu. Kuna nguvu katika damu ya Yesu. Ukiona kama ni vita kubwa, ita damu ya Yesu. Kama ni usiku, ita damu ya Yesu. Kama ni mamlaka yote ya giza itakosa. Kama kuna watu wamekuvamia, itakuwa mwisho. Kama kutakuwa na jambo lolote haliwezi kusimama, kwa sababu unapata maono. Kazi ya maono nimekwambia hivi, hatua ya kwanza ni kuona maono. Hatua ya pili ni kumwomba Mungu akupe nini? Hekima. Hekima maana yake ni busara. Nini ufanye ili ufikie maono ambayo Mungu amekuwekea? Kwa sababu maono sio ya mwanadamu. Ila Mungu alipokuwa ajabu, unaweza kuwa na mzigo wa jambo fulani. Naomba nikwambie kitu kinachotokea. Una mzigo wa jambo, Mungu anaachia mzigo. Unashangaa na mzigo wa kujenga nyumba. Unashangaa na mzigo wa kufanya biashara. Unashangaa na mzigo wa kuweza kuhubiri Injili. Ule mzigo unachokifanya kutokana na kitabu cha Mithali sura ya 16 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Mithali 16 1 mpaka 3. Unachukua ule mzigo. Unaambia Baba, naona kuna mzigo. Kuna jambo naliona katika mzigo moyoni mwangu. Linanipa shida. Ninaomba katika jina la Yesu. Nisaidie kama ni kusudi lako nipate hekima. Ngoja nikwambie, kuona maono ya gari ni kitu kimoja. Kupata gari ni kitu. Kuna wengine mpaka wanakufa wanaona maono, lakini hawajawahi kufikia yale maono. Kwa nini? Kwa sababu wamekosa hekima. Ndio maana Biblia inasema hivi, ninajua mawazo yanayokuwazia, sio kwamba hajui. Bwana Yesu asifiwe. Anasema sio mawazo mabaya. Mungu hajawahi kumwazia ubaya mwanadamu. Na Mungu kutokana na Nehemia 3:10, Nehemia 3:33, Mungu hajamuumba mwanadamu amtese. Amemuumba mwanadamu aweze kumsaidia kuweza kumiliki. Lakini ukikosa maono umepotea. Anasema ni mawazo ya kukupa wewe matumaini siku zako za mwisho au siku zako za mbeleni. Lakini nakwambia kwamba hayo maono ili kuweza kuyapata lazima upate nguvu ya nani? Roho.